Ndio.
Ilichukua kama almost mwezi mmoja.
Mwezi mmoja tu basi.
Mmoja. Yeah.
Unakumbuka moment mara ya kwanza unaingia studio kurekodi, yani kuingiza vocal yako, ilikuwaje moment zake?
Mara ya kwanza naingiza studio ilikuwa ni amazing sana.
Ah, amazing.
Amazing sana.
Okay.
Ni tofauti na ambavyo nilikuwa nimetegemea.
Ukupata hofu, woga, wasiwasi?
Wasiwasi ulikuwepo, lakini matokeo yalikuwa ni makubwa sana tofauti na ambavyo nilitegemea.
Ah, okay.
Kwa sababu cha gift ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu.
Ndio. Sawa. Kwenye safari yako ya maisha ulipokuwa shule na unapoendelea na masomo, umekuwa ni mtu ambaye una target nini hasa kwenye masomo yako, yani malengo yako, tukitoa muziki, kitu gani kikubwa ambacho unakitazama zaidi?
Kwenye upande wa masomo sija target sana kule, lakini target yangu kubwa mimi ni mfanyabiashara.
Mfanyabiashara.
Yeah.
Okay.
Yes.
Yani kwa kusomea ama yaani unapiga business hata bila kitabu, fresh tu.
Labda kwa kusoma vitabu mbalimbali, knowledge iko pale.
Na unachokisomea hivi sasa ni nini?
Ninasomea ualimu.
Ualimu.
Yeah.
Yaani unataka kuwa mfanyabiashara alafu unasomea ualimu.
Nasomea ualimu.
Ah, shughuli kweli kweli hii.
Yeah.
So una mpango wa kuajiriwa kama mwalimu?
Kwa sasa hivi hapana.
Kwa nini unasomea ualimu?
Actually niseme kwamba kila kitu kina makusudi ya Mungu.
Sawa sawa.
Kwenye Biblia kuna mahali mtu mmoja anaitwa Samueli alikuwa anaenda kumpaka mafuta Daudi.
Ndio.
Akasema nikienda kule nikisema nampaka mafuta Daudi italeta noma.
Eh, sawa sawa.
Mungu akamwambia nenda kawaambie kwamba unaenda kutoa dhabihu.
Okay.
Kwa hiyo dhabihu ilikuwa sio lengo la Samueli.
Ndio ndio.
Ualimu sio lengo la Calvin. Yeah.
Ah, sawa. Umefanikiwa kuwa na albums ama EP?
Kwa sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kutoa EP. Kwa hiyo Watanzania wategemee vitu vizuri zaidi.
Mchakato wa EP.
Yeah.
Umelipata jina?
Jina lipo linaitwa Surprise.
Surprise.
Yeah.
EP yako itakuwa na jumla ya nyimbo ngapi?
Jumla ya nyimbo ambazo zitakuwepo zitakuwa nyimbo 5.
Nyimbo tano. Zimeshaandaliwa?
Tayari zipo kabisa, recorded kila kitu. Tunaendelea tu kuweka mambo mengine yakae sawa ili vitu vije kwenye ubora zaidi.
Sawa sawa. Calvin Peter ni mtoto wa ngapi kwenye familia yenu?
Actually ni mtoto wa kwanza.
Wa kwanza. Una wadogo zako wangapi?
Wadogo zangu wako watatu.
Kwa mpo wanne.
Wanne.
Na wote ni wa kiume au ikoje?
Wa kiume tuko watatu, wa kike yuko mmoja.
Aha. Na hao wenzako wote wadogo zako nao wapo kwenye masuala ya muziki?
Kwa kweli hapana.
Hapana, ni wewe peke yako.
Mimi peke yangu.
Wanakusapoti kwenye muziki unaofanya?
Wananitia moyo.
Wanakutia moyo.
Wananitia moyo.
Ni moja ya sapoti pia kuliko wangekaza sana.
Ni kweli.
Sawa. Umewahi kushawishika kufanya mziki wa kizazi kipya, bongo flava, secular?
Hapana.
Hujawahi kushawishiwa?
Hapana.
Hujawahi kutafutwa?
Hapana.
Okay. Na ikatokea mtu wa bongo flava anataka kufanya kazi na wewe, inawezekana?
Tamsikiliza roho.
Utamsikiliza roho. Sawa, ndio mfumo wako kusikiliza roho.
Actually mimi sipendi kwenda kichwa kichwa.
Oh?
Yeah.
Na kwenye hizi issue za mialiko kwenye makanisa, ma event mbalimbali, napo huwa unamsikiliza roho au ukipewa mwaliko tunaenda?
Actually tunaangalia unaenda kuleta impact gani.
Okay.
Kwa hiyo hata pia kwenye nikipata featuring ya mwanamuziki wa Bongo Flava tunaangalia italeta impact gani.
Ndio. Ah, ndicho unaangalia wewe.
Yeah.
Okay. Ni wewe mwenyewe una management yako?
Actually kwa sasa hivi niko peke yangu.
Uko peke yako. Unahitaji kuwa na management au sio sehemu ya maisha yako management?
Ikipatikana nitakuwa nayo. Endapo itatokea.
Unapenda kuwa na management?
Yeah.
Kwa nini unapenda?
Kwa sababu inarahisisha baadhi ya vitu.
Umefanya utafiti gani na kugundua kwamba management inarahisisha baadhi ya vitu? Mbona wengine wanataka kutoka kwenye management? Kwa nini unatoka?
Actually kila mtu ana malengo yake.
Ehe.
Lakini ukiangalia kwa upande wangu mimi malengo yangu ni makubwa sana. Makubwa sana. Kwa hiyo kwa peke yangu itakuwa ni vigumu sana kuyatimiza. Kwa hiyo nahitaji watu fulani fulani ili tuweze kufikia malengo.
Okay. Sana sana mtu gani ambaye unatamani kuanza naye au watu fulani fulani kwenye management?
Kwangu mimi kwa Tanzania sija focus.
Ah, okay.
Yeah.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba kuna management moja naiona iko Nigeria.
Ah,
Yeah, I pray God one day.
kwamba wewe uwe sehemu ya hiyo management ambayo inawamanage waimbaji wa Nigeria.
Yes. One day, yes.
Mmoja kati ya waimbaji wa Nigeria anaomenejiwa na hiyo management ni nani?
Kuna GC, kuna Messi Chinwe, kuna Jidikali.
Na mwingine? Ah. Inaitwaje hiyo management?
Ni Eze Global Music.
Aha. Tunatamani sasa na Calvin Peter awepo kwenye.